بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaendelea na kitabu الوجيز في عقيدة السلف الصالح cha Sheikh Abdullah Ibn Abdul Hamid Al-Athari, na tulikuwa tunazungumzia taarifu salaf, utambulisho wa neno as-salaf, na as-salafu ni watu gani ambao wanaitwa as-salaf. Tukaeleza kwamba as-salafu fil istilahi katika matumizi ya kitaalamu, linapotumika neno hili kwa ulama ul-i'tiqad, basi maana yake au wakusudiwa wa neno hilo huwa ni masahaba au masahaba na wanafunzi wao, yani at-tabi'in, au masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, miongoni mwa wanachuoni wanaoshuhuduliwa katika au wanaoshuhudiliwa kwa ukubwa wa elimu yao na fadhila zao na kufuata sunna na kujiepusha na bid'a na kutahadharisha watu na bid'a. Hawa ndio ambao wanakusudiwa tunaposema neno as-salaf. Na ndio maana anasema Sheikh Al-Athari, walihadha summiya as-sadr al-awwal bisalafi salih, ndio maana wanaitwa wale watu walioishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuwa as-salafu as-salih, yani wema waliotangulia. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na atakaye mkhalifu mtume baada ya kuwa uongofu umembainikia na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Na kundi la kwanza la waumini linaloingia hapa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo atakayekwenda kinyume na njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuata njia isiyokuwa ya waumini, na hawa ndio ambao wanaitwa as-salaf, kuanzia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Nuwallihi ma tawalla, Allah anasema tutamuelekeza alikoelekea. Wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, lakini mwisho wa siku tutamuingiza katika moto wa jahannam, na hayo ni mashukio mabaya. Kwa hiyo hapa Allah amemtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akawataja masahaba zake kwa kubainisha kwamba tunatakiwa tumfuate Rasulullah kwa njia waliopita masahaba. Kinyume na hivyo basi tutakapoangukia hapatokuwa pazuri. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema akiwa anawataja hao as-salaf, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, na wale wa awali waliotangulia kwenye imani miongoni mwa muhajirin na maansar na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ndio as-salaf. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia pepo zinazopita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele.
Dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufaulu kuliko kukubwa. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia makundi ya wema waliotangulia, almuhajirun, alansar na wale waliofuata hao kwa wema. Hao wote wanaingia katika as-salafu salih. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile mtume anasema khairun nasi qarni, as-salafu salih khairun nasi qarni, watu bora ni wale ambao wameishi zama zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaokuja baada ya hapo, yani kisha zama itakayofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha zama zitakazofuata baada ya hapo. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha watu bora as-salafu salih nambari moja, akasema ni wale ambao wameishi zama zake wakiongozwa na yeye mubashara, kisha waliokuja baada ya yeye, kisha waliokuja kwa awamu ya tatu, yani as-sahaba, at-tabi'in na tabi'i at-tabi'in. Qala wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na mtume wa Allah, wa sahabatihi wattabi'una lahum biihsan, na masahaba zake na wale waliowafuata kwa wema, hum salafu hadhihi al-umma, hawa ndio salafu wa umma huu, ndio wema waliotangulia katika umma huu. Wa kullu man yad'u ila mithli ma da'a ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kila ambaye atalingania kwenye kile alicholingania Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahabatuhu, na akalingania kile kilicholinganiwa na masahaba, wattabi'una lahum biihsanin, na akalingania kile kilicholinganiwa na wale waliowafuata hao kwa wema, fahuwa ala nahji salaf, huyu atakuwa yuko katika njia ya wema waliotangulia, yuko katika njia ya as-salaf. Kwa hiyo maneno haya shekhe anakusudia kwamba yoyote atakayesimamia da'wa ya Mtume, atakayelingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu sahihi, huyu anakuwa yuko katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakuwa yuko katika manhaji iliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa yuko katika njia sahihi kwenye da'wa yake. Qala wat-tahdidu az-zamaniyu laysa shartan fi dhalik, na kikomo cha muda sio sharti katika hili. Yani ili da'wa yako iwe katika manhaji ya as-salaf, hakuna ulazima kwamba labda mpaka uishi zama fulani, uishi wakati fulani, la, bali shartu huwa muwafaqatu alkitabi was-sunna fi al-aqidati wal-ahkami was-suluki bifahmi salaf, bali sharti ni da'wa yako iyafikiane na kitabu na sunna katika masala ya itikadi, masala ya hukmu na masala ya akhlaqi na tabia, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo ichelewe zama yako itakavyochelewa, yani uwe ni wa zama hizi au zama zitakazokuja baada ya zama hizi, madamu anta muwafiqun lilkitabi wassunna, unafikiana na kitabu na sunna katika da'wa yako, katika muamala wako, katika tabia zako, basi wewe utakuwa umeingia katika njia ya wema waliotangulia. Qala fa kullu man wafaqa alkitaba was-sunna fahuwa min atba'i salaf, kila ambaye atafikiana na kitabu na sunna aqidatan, ibadatan, akhlaqan, kiakida katika ibada na katika tabia, yule ambaye atafikiana na kitabu na sunna kwenye itikadi yake, kwenye ibada zake, kwenye muamala wake, fahuwa min atba'i salaf, huyo atakuwa katika wafuasi wa wema waliotangulia. Aqida yako ifanane na aqida ya wema waliotangulia, ibada zako zifanane na ibada za wema waliotangulia, lakini hata muamala wako ufanane na muamala wa wema waliotangulia. Usikamate tu upande mmoja Labda umekamata upande wa aqida, muamala sifuri. Umekamata upande wa muamala, aqida sifuri. Umekamata upande wa aqida, lakini ibada zako sifuri. Wewe utakuwa hujakamilika katika kuwafuata wema waliotangulia. Inawezekana ikawa unawafuata kwa kauli, lakini vitendo vyako, itikadi yako, tabia zako zikawa zinapingana na wema hao waliotangulia. Qala fa kullu man wafaqa alkitaba was-sunna fahuwa min atba'i salaf, kila ambaye atafikiana na kitabu na sunna huyu anakuwa ni katika wafuasi wa wema waliotangulia. Wa in ba'ada bainahu wa bainahum almakanu waz-zamanu, hata kama kutakuwa na umbali baina yake na hao wema na masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, hata kama kutakuwa na umbali baina yake na hao wema waliotangulia, uwe umbali wa sehemu au umbali wa zama, hilo halidhuru, madamu wanafuata kile walichokuwa wanafuata, basi yeye atakuwa ni katika wafuasi wao. Waman khalafahum falaysa minhum, na yoyote ambaye atapingana na wema waliotangulia, huyu hayupo katika wafuasi wa wema waliotangulia. Khalafahum katika itikadi, amekhalifiana nao katika ibada, amekhalifiana nao katika muamala, huyu hawezi akawa katika wafuasi wa wema waliotangulia, hata kama atadai kwamba yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo madai peke yake hayatoshi. Kwamba mimi ni salafiyun, ay ala manhaji salaf. Kuwa katika manhaji salaf sio mujarrad wa madai, bali unatakiwa uonekane uhalisia kwamba huyu kweli anafuata kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tofauti na hivyo, hata pakiwa na madai lakini uhalisia wako haufanani na kuwaenzi hao waliotangulia, basi falasta minhum. Waman khalafahum, na yule ambaye atapingana nao, falaisa minhum, huyu si katika as-salaf. Wa in asha baina dhaharanaihim, hata kama ataishi baina yao, yani hata kama yuko na masahaba, yuko na mtume, wachilia mbali kuwa yuko mbali na wao, hata kama yuko pamoja na wao lakini anawakhalifu, anakwenda kinyume na wao, yeye si katika wafuasi wa salaf. Qala wa imamu salaf salih, na imamu wa wema waliotangulia, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Huyu ndio imamu wa salafu salih. Qala Allah ta'ala, Allah anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Hii ni moja kati ya sehemu nne ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ametajwa kwa jina lake, hajaitwa, ametajwa kwa jina lake, na hakuna sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ameitwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Sehemu ambazo majina ya mtume yametajwa sio katika namna ya wito, na ni sehemu nne. Kwa hiyo moja katika hizo nne ni hii aya ya mwisho katika Suratul Fath, aya 29, Muhammadun Rasulullah. Sehemu ya pili mtanisaidia kidogo, ambayo imetajwa neno Muhammad ndani ya Qur'an. Sehemu ya pili ya hafadhata kitabillah. Naam, Ali Imran al-aya wama Muhammadun illa rasul. Tayib, sehemu ya tatu
ما كان محمد أبا.
Ha?
ما كان محمد أبا.
Aba ahadin min rijalikum. Sura gani hiyo?
Saba.
Sura Saba?
Ahzab.
Wacha. Suratul Ahzab. Suratul Ahzab. Sehemu ya nne wal akhir, au ndio hizo tatu?
Alladhina amanu wa amilus salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammad.
Ha?
Aiwa, bima nuzila ala Muhammad. Sura gani hiyo?
Muhammad.
Suratu Muhammad ambayo ni jirani na suratu Al-Fath. Kwa hiyo hizi ni sehemu nne ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina lake. Taban kuna baadhi wanasema katika majina ya Mtume ni Taha, wakistadili na hiyo aya Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, kwamba imetajwa Taha kisha baada ya hapo aya iliyofuata ma anzalna alayka alqur'ana, hatuja kuteremshia ama hatujateremsha juu yako Qur'ani. Juu yake nani? Wakasema juu yake huyo Taha hapo nyuma. Taha ma anzalna alayka alqur'ani ya Taha litashqa, wakatafsiri kwa namna hii. Lakini Taha min alhuruf almuqatta'a, na ziko nyingi hizi ndani ya Qur'an. Kuna Qaf sawa sawa, kuna Hamim, kuna Nun. Kwa hiyo kama hii Taha tumeifanya kuwa ni jina la Mtume, Qafu pia inatakiwa iwe jina la Mtume na Nuni pia iwe jina la Mtume. Na kama hoja ni kutajwa Qur'ani kwenye aya inayofuata, hata ukisoma suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, Ta sin mim tilka ayatul kitab. Kwa staili hii haya yote yanatakiwa yawe majina ya Mtume haya. Tasim mim jina la Mtume, kaf haya ain sad jina la Mtume. Lakini fi al-akhir as-sahih ni kwamba hizi ni al-hurufu al-muqatta'a. Inawezekana Taha likawa jina la mtu na sisi tunatumia Taha, lakini hizi zilizopo ndani ya Qur'an zinaitwa al-hurufu al-muqatta'a. Maana yake Allahu a'lam. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, na wale walio pamoja naye katika sifa zao ashiddau 'ala al-kuffar, wana ukakasi juu ya makafiri, watata yani wagumu juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wanahurumiana wao kwa wao, wanapokuwa wenyewe wanahurumiana, lakini wanapokutana na maadui wanakuwa wakali, madamu huo ukali unahitajika. Katika sifa zao vile vile, tarahum ruk'an sujada, utawaona mara nyingine wamerukuu wanasali hao, sujada wamesujudu. Na sala tunayosali ina rukuu na ina sujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanayafanya yote haya kwa kutafuta fadhila za Allah na ridhaa zake. Yani ashiddau ala al-kuffar, huo ugumu wao juu ya makafiri kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumridhisha Allah. Ruhamau bainahum, huruma yao baina yao vile vile ni kwa ajili ya kumridhisha Allah. Yani haya yote wanayafanya kwa kuwa ni ibada. Tushaambiwa man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, hawaogopi lawama za mwenye kulaumu kwa kuwa wanayafanya haya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo chuki yako unayomchukia asiyekuwa Muislamu iwe kwa ajili ya Allah. Huruma yako unayomhurumia Muislamu iwe kwa ajili ya Allah. Swala zako vile vile ziwe kwa ajili ya Allah. Ndio maana aya inamalizia ama inaendelea kwa kusema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanayafanya yote hayo kwa kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko kwenye mapaji yao ya uso kutokana na athari ya kusujudu. Hapa kuna baadhi wakasema athari iliyokusudiwa ni ile ambayo Waswahili tunaita sijida, ikovu alama nyeusi. Kuna wengine wanayo, kuna wengine hawana, na kuna wengine wanapoanza tu kuswali ile wiki ya kwanza anasugua sugua ili mradi patengeneze kovu, Akionekana mtaani aitwe mswalihina. Nini anakwambia? Simahum fi wujuhihim, Sheikh, min athari sujud, alama ya khairihi. Kwa hiyo wako pia baadhi ya wanachuoni waliofasiri kwamba simahum fi wujuhihim min athari sujud ni zile alama zinazodhihiri katika paji la uso, ikiwemo ile alama ya khushu, ya unyenyekevu, lakini hata athari za kawaida, labda umesujudu pakabaki mchanga, pakabaki tope, kama ilivyotokea wakati wa Ramadhan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku ambao walioteshwa kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, palinyesha mvua na hapakuwa na paa juu ya msikiti. Kwa hiyo maji ya mvua yakaingia ndani ya msikiti, watu waliposujudu wakatoka na nini? Na alama za tope au alama za mchanga. Kwa hiyo hiyo pia inaingia katika simahum fi wujuhihim min athari sujud. Lakini baadhi wakasema, wallahu alam, sima iliyokusudiwa hapa yani ile nur itakayokuwa inatoka kwenye paji la uso wa mu'min yaum alqiyama. Na kauli nyingi za wanachuoni zinaashiria hili, lakini hakuna ubaya kama hizi nyingine pia zitahusishwa, lakini kipaumbele simahum fi wujuhi min athari sujud ni ile athari ya nuru kama ilivyokuja kwenye hadithi kadhaa wa kadhaa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila za udhu, na udhu unahusiana na sala mara nyingi. Inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuja yawma alqiyama una nuru katika mapaji ya uso, lakini una nuru vile vile katika viungo hivyo kutawadhia, kwa sababu ya ule udhu ambao watu walikuwa wanatawadha. Kwa hiyo wingi katika wanachuoni wakaunganisha hii simahum fi wujuhi min athari sujud, kwamba athari iliyokusudiwa ni ile nuru itakayopatikana kwenye paji la uso wa mu'min yaum alqiyama. Lakini wakasema hata ikiwa itafasiriwa kwamba ni ile khushu' na unyenyekevu na athari ya khairi inayoonekana katika uso wa mu'min, pia wakasema la basa, itakuwa ni sehemu katika tafsiri, au hata tukitafsiri hizi alama za kawaida, ijapokuwa hili sio lengo, sababu sio kila mtu anatoka ikovu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wewe huna atharu sujud kwa sababu huna hii kovu. Inawezekana hii kovu ikawa ni ishara ya khairi, kwamba paji lako mpaka limechubuka kwa ajili ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sehemu itakwenda kukutolea ushahidi, lakini haina maana kwamba yule ambaye hana basi ndo amekosa. Kwa hiyo anasema sima kubwa iliyokusudiwa ni ile ya yaumul qiyama, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Na taban hata hapa duniani ukiangalia uso wa anayesali na asiyesali kuna tofauti. Wewe Muislam takriban mara tano utatawadha, hata katika hali tu ya kawaida, mpaka tukifika jioni tukitathmini uso wako na uso wa yule ambaye hajatawadha, labda si Muislamu, uso wako utakuwa hauna vumbi. Huyu ambaye alioga akapaka lotion yake ametoka, mpaka arudi nyumbani ndo aoge tena, uso wake utakuwa una vumbi. Na kama unaishi na wasiokuwa Waislamu wanaweza wakastaajabu, umekwenda msikitini umerudi, wanaweza wakakuuliza ulikuwa umeenda kuoga nini? Wakati ni ile kutawadha tu imeondosha kile kiza kilichokuwepo kwenye paji la uso, ile nuru imerudi. Mimi nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nasoma, na yale masomo yalihusisha wale ambao sio Waislamu. Kwa hiyo ilikuwa ukifika muda wa sala naenda kuswali, natawadha tu narudi. Nikisharudi, mbona umeoga muda mfupi hivyo? Kwa nini? Naona ile vumbi vumbi limeisha. Kaambia si kuoga huku kunaitwa kutawadha, na sisi tunatawadha mara tano kwa siku. Sasa kama nyinyi mmeona hii mara moja tu mnasema nimeoga, kwa taarifa yenu naoga kama hivi mara tano kwa uchache ndani ya siku moja. Kwa hiyo mtu utapendeza au hutopendeza? Utapendeza. Hii pia ni sehemu katika nuru. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurat. Haya yaliyotajwa ndiyo sifa yao waumini ndani ya Taurat. Yani hata ndani ya Taurat Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza sifa hizi kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na wale waliokuwa pamoja naye wakali kwa makafiri, wapole kwa waumini mpaka mwisho.
Dhalika mathaluhum fi at-Taurat, yani wasfuhum fi at-Taurat. Hizi ndio sifa za Waislamu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Taurat. Wa mathaluhum fil Injili, na sifa yao kwenye Injili. Aya imeishia hapa katika kunukuu, lakini sifa yao kwenye Injili ni ipi? Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqi. Hii ndio sifa yao ndani ya Injili. Ijapokuwa baadhi wamefasiri kwamba dhalika mathaluhum fi at-Taurati wa mathaluhum fil Injil, kwamba haya yaliyopita ndio sifa za Waislamu ndani ya Taurat na ndani ya Injili. Lakini kauli ambayo wanachuoni wengi wanaipa nguvu, wanasema dhalika mathaluhum fi at-Taurati. Tunasimama hapa kidogo katika maana kwamba hizi ndio sifa zao ndani ya Taurat, hizi zilizopita. Wa mathaluhum fil Injili, na sifa zao kwenye Injili zile zinazokuja baada ya hapo, wallahu a'lam. Lakini madamu shekhe kaishia hapa kwenye kunukuu, na alichokuwa anakitaka ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiongozi wa as-salafu as-salih, na tayari anemtaja. Qal, tukimalizia kwa kuwa muda umeshaanza kuyoyoma. Waqad qarana Allahu ta'ala baina ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ameoanisha, amekusanya baina ya taa yake na taa ya mtume wake huyo ambaye ndiyo imamu salafi salih. Faqala ta'ala, Allah akasema, waman yuti llaha war rasul, na yoyote atakayemtii Allah na mtumewe, faulaika, hao watakaokuwa na taa hiyo, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, watakuwa na manabii, wasiddiqin, na wakweli wanaosadikisha mitume, washuhada, na waliokufa mashahidi, watakuwa pamoja na hao katika malipo ya akhira, wasalihin, na watakuwa pamoja na wema wengine, wa hasuna ulaika rafiqa, na hiyo ni kampani nzuri na uzuri ulioje kujumuika na hawa waliotajwa. Wa hasuna ulaika rafiqa. Waja'ala Allahu ta'ata ar-rasuli ta'atan lahu subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya kumtii mtumewe ni kumtii yeye. Faqala azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii mtume huyo anemtii Allah, kwa kuwa huyu ni mtume wa Allah na anachokielekeza ameelekezwa na Allah. Kwa hiyo ukimtii mtume umemtii Allah, kinyume chake ukimuasi mtume umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtume anatosheka tu kusema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi, kwa sababu ukimtii mtume umemtii Allah, na ili ufikie kwenye taa ya Allah lazima upitie kwenye taa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waman tawalla, na atakayekengeuka akawa na jeuri katika taa, fama arsalnaka alaihim hafidha, usijishughulishe naye, kwani hatuja kutumiliza ili uwe mlinzi juu ya matendo ya hawa watu. Wewe fikisha, atakayekuwa mtiifu fabiha wa ni'mat, lakini atakayekwenda kinyume fama arsalnaka alaihim hafidha lasta alaihim bimusaitir, hatukukutumiliza ili ulinde matendo yao ama ili uwafanyie hisabu, la, wewe wafikishie tu. Wa akhbara Allah tabaraka wa taala, tunamalizia na aya inayofuata, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukhabarisha anna adama ta'ati rasuli, kwamba kuto kumtii mtume, yani kumuasi mtume, muhbitun wa mubtilun li jami'i al-a'mal, kuto kumtii mtume kunabatilisha na kunateremsha matendo yote uliyoyafanya ya kheri. Faqala ta'ala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mmeitwa kwa jina la heshima kabisa, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume wa Allah. Wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu, wala msibatilishe amali zenu. Na miongoni mwa yale yanayobatilisha amali ni kumuasi bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kutokumtii bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunaambiwa katika sharti za kukubaliwa taa ibada, miongoni mwa masharti hayo ni sharti linaloitwa almutabaa, kumfuata bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana ukasali lakini husali kama alivyofundisha Mtume, swala yako ni hewa. Ndio maana Mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli. Hii ni lazima, sio khiari. Kama unataka swala yako iitwe swala, sallu kama raaitumuni usalli. Tofauti na hivyo unibatilisha swala yako, itakuwa ni sehemu labda katika mazoezi ya kiwiliwili chako, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda ukaambulia pangu pakavu, hakuna mchuzi. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, enyi mlioamini mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini mtumewe. Wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu kwa maasiya. Na miongoni mwa maasiya ni kumuasi bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya hii kama alivyoeleza al-Imam al-Qurtubi kwamba wameitumia wanachuoni wa madhehebu yake kwamba haifai kukata sala ya sunna. Sisi tunajua kwamba idha uqimatis sala fala salata illa al-maktuba, inapokimiwa sala hakuna sala nyingine isipokuwa sala ya faradhi. Wao wakasema sala si ni ibada, na Allah anasema wala tubtilu a'malakum. Kwa hiyo hutakiwi kukata sala, unatakiwa uendelee na kusali. Lakini alimamu Shafi'i akalitengua hilo, akasema hiyo swala ya sunna sio swala iliyokusudiwa. Kwa hiyo tabaki pale pale kwenye asli, swala itakapokimiwa basi swala nyingine zote hazianzwi kuswaliwa isipokuwa watu wajiunge kwenye ile sala ya faradhi. Idha uqimatis sala fala salata illa almaktuba, itakapokimiwa sala basi hakuna sala nyingine inayotakiwa kuswaliwa isipokuwa sala ya faradhi. Taban wanachuoni wamelieleza hili kwamba nini lengo la hii hadithi. Wakasema baadhi kwamba kinachokusudiwa inapokimiwa sala usianze swala nyingine isipokuwa hiyo swala ambayo imeanza, ambayo ni swala ya faradhi. Usianze swala nyingine ya sunna. Kwa hiyo hawa wakasema kama ulishaanza sunna na unaendelea, basi endelea na ile, kwa sababu hujaanza, ulishaanza muda, hii ya faradhi imekukuta ukiwa unaendelea, lakini inakimiwa na wewe unaanza yako ya sunna, hii haifai. Lakini sahihi wallahu a'lam, fala salata illa almaktuba, kwamba hakutakiwi kuendelea sala isipokuwa hiyo swala ya faradhi, kwa maana ya kwamba ikiwa unasali sunna na pale ulipofikia unahisi kabisa utapoteza takbiratul ihram ukiendelea na sala yako ya sunna, au utapoteza hata rakaa ya kwanza, wanasema kata hiyo sala, ingia katika hii swala ya faradhi. Lakini kama unafika katika ncha ya swala ya sunna, unamalizia kuswali sala yako ya sunna, kisha unaingia kujiunga na swala ya faradhi pamoja na jamaa ya imam. Leo tukomee hapa insha Allah taala, tukiwa tumeeleza as-salafu salih ni kina nani kwa mujibu wa aya tulizozisoma, na ni nani ambaye atazingatiwa kuwa ni katika wafuasi wa as-salafu as-salih. Lakini vile vile tukaona kuwa imamu salafu salih ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye tunatakiwa tumtii, na huwezi kufanikiwa isipokuwa kukumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni ishara ya kwamba kwa yule ambaye anadai kuwa yeye ni mfuasi wa wema waliotangulia, hatakiwi kuwa nyuma katika kufuata na kuhuisha na kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tofauti na hivyo, maneno yake yatakuwa ni madai ambayo hayana namna ya kuungwa mkono na uhalisia wa maisha yake. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.